Sasa mambo vipi?
Poa poa.
Kwa majina anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Abubakar Sofia.
Abubakari Sofia. Abubakari Sofia, moja kwa moja twende tukaangalizie Azam FC usajili wao waliofanya wa Sadio Kanouté, kiungo wa zamani wa Simba Sport Club. Je, kwa usajili huu wa Sadio Kanouté utawanufaisha nini Azam FC?
Watanufaisha kwa sababu ya kuwanufaisha, mliona kazi aliyokuwa anaifanya Simba. Kazi aliyokuwa anafanya Simba ni kazi kubwa, lakini kwenye mfumo ule kocha ambaye alikuwepo Simba hakumuingia Kanouté. Kwa nani Florent Ibenge akisema amuingize kwenye mfumo kama Kanouté alivyokuwa anacheza mwanzo, baadhi ya matumaini watayaona Azam. Na Azam mimi nasema mimi ni mwana Simba, kwa kocha aliompata timu itakao kaa vibaya, Azam anachukua ubingwa.
Pale eneo la kati la Azam FC kuna Sospeter Bajana, kuna Yahya Zaidi, kuna Adolf Mtasingwa, pia Akaminko bila kumsahau. Yeah, unaiona nafasi ya kiungo Sadio Kanouté kupata nafasi kwenye kikosi cha Azam?
Kubwa kubwa sana, nao nafasi ya kupata kubwa sana.
Kivipi?
Kwa hiyo unataka kuniambia Zaidi na Kanouté nani bora?
Huenda wanazidiana
Hakuna kuzidiana. Kanouté ni bora kuliko wale wote umewataja.
yeah.
Kanouté atabaki kuwa bora na ni bora. Ni mchezaji kweli, mimi ni mwana Simba, lakini ninachosema Kanouté ni bora kuliko wale.
Ya Zaidi anazima mali, anapeleka mashambulizi. Kanouté anao
Hiyo hakuna shida, sisi tunaangalia mtu ambaye anapanda na kushuka. Amefunga magoli mangapi Simba?
akafunga mengi.
Kafunga mengi, na yote ni ya nini? Ni ya kichwa, si ndio? Anapanda na kushuka, ya Zaidi hawezi hivyo. Anaweza akapanda akotofika kwenye nani? Kwenye box. Lakini Kanouté anafika kwenye box na anarudi. Usha kumuona Kanouté anacheka?
Hamna.
Basi kama hujawahi kumuona ndio utaona ubora wa Kanouté uko wapi. Achekesha akiwa kazini.
Yeah, mtazamo wa ligi inavyoanza kwa usajili waliofanya Azam kiujumla, unaiona Azam ina matarajio makubwa ya kutoa ubingwa mbele ya Simba na Yanga?
Inao ndio maana umemleta Ibenge. Matarajio ni makubwa sana, ndio maana umemleta Ibenge. Kwenye list ya makocha bora Afrika yumo. Tusiseme eti ni kwenye 30 huko. Kwenye ile 10 bora Ibenge yumo.
Sawa. Kwa hapo kwa Azam tuishie hapo kwa leo, lakini twende tukagusie kidogo kwenye sakata linaloendelea la mchezaji wa Young Africans Clement Mzize. Anatajwa huenda akatimkia Esperance de Tunis ya Tunisia. Kwa wewe kama mshabiki wa soka unaipokeaje taarifa hii?
Kwanza kabisa, yani tusiseme, ukisema Mzize, kabla ya kusema Mzize inabidi umpe kwanza brand yake. Michael Rashford. Clement Mzize.
Ni Marcus Rashford.
Michael Rashford.
Yeah. Kwa nini ni Marcus Rashford?
Clement Mzize. Yule mtoto anajua mpira mpaka anaumwa. Sababu yule pale mimi tu, kwa ufupi wangu tunalingana naye miaka. Ndio maana nasema ni mtoto. Kwanza mimi namzidi mwaka mmoja. Clement Mzize yule pale, kwa yule Clement kwenda Esperance de Tunis itakuwa ni jambo sahihi sana. Tena tutakuwa ameenda kukikuza kipaji chake zaidi aliyokuwa hapo, kwa sababu hapa Yanga afungi magoli mengi kivipi? Hajapata watu ambaye wanamlisha vizuri kama alivyokuwa analishwa Mayele. Mayele kulikuwa kuna kikosi kizuri ambacho anajua kabisa Mayele yuko mbele pale na atakachokifanya anafanya kitu bora. Sasa umeona kazi ameyofanya timu ya taifa pale. Watu walikuwa kwenye confidence, wanacheza kitimu, wachezi kwa nani, kwa brand kwamba mimi ni mchezaji mkubwa sijui nini nafahamika. Hamna. Mtu alikuwa anacheza kitimu na ndio maana Clement Mzize akapata. Na blaza mimi nakuhakikishia Clement yani ilikuwa imebaki kidogo sana. Angeondoka na mpira pale hat-trick.
Yeah, hapo hapo tusalie kwa Clement Mzize. Je, endapo atatimkia Esperance de Tunis, unaiona nafasi yake kwenye kikosi cha Esperance? Wote tunajua Esperance ni timu kubwa.
Ana nafasi kubwa sana kama akijituma anavyojituma huko Tanzania. Ana nafasi moja kubwa sana. Kwanza ni mchezaji mwenye nguvu. Cha pili ni mchezaji mwenye speed. Cha tatu ana nidhamu. Sasa wachezaji wengi huko wenzetu Waarabu nidhamu inakuwa ni chwee. Yaani nidhamu anakuwa hana, lakini Clement ana nidhamu. Sikafunzwa. Lazima nidhamu iwepo kwenye mpira, lazima nidhamu iwepo. Fair play zikiwa ipo nini nyingi nyingi. Mbona watu watakupenda? Umeona mchezaji wamemsajili Simba nani? Kante huyu. Huyu Kante alivyokuwa na na Waarabu, ndio Waarabu wale. Wanaojua mpira ndio wenye hela, lakini wanamwaga kiheshima. Kwa ajili gani? Nidhamu ilikuwa nyingi, mpira anaupiga.
Ndio maana kagwa kiheshima. Anaenda airport anasindikizwa na watu hivi. Anakuja Tanzania anasindikizwa na watu. Kwa Clement akifika kule akiwa na nidhamu nyingi, mpira na kama anaopiga huku. Clement mtasikia yuko Borussia Dortmund huko, mtamsikia yuko nani, yuko anacheza na kina Haaland. Mtasikia ameenda na Nasri anakipiga na Ronaldo.